Msanii wa muziki Beyonce ametishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Donald Trump. Huyu ni mgombea wa urais katika uchaguzi unaokuja hivi karibuni, na hii ni kutokana na moja ya video inayomuonesha Donald Trump akishuka kwenye ndege kuelekea kwenye gari huku wimbo wake wa Freedom ukiwa kwenye background. Hii ni video ambayo hakuishare Donald Trump, lakini alishare mmoja wa watu wake wa karibu ambao wanajihusisha na masuala ya kisiasa aitwaye Steven Cheung, ambaye alishare video hii kwenye ukurasa wake wa Instagram na kisha tukuandika touchdown in Michigan, yani hii ilikuwa ni moment ambayo Donald Trump alikuwa ametua Michigan, so wimbo wa Freedom uko umesikika hapo, na kama ambavyo tangu mwanzo nikwambia, Freedom ni wimbo ambao Beyonce amemruhusu Kamala Harris, mgombea urais wa kiti cha Democratic, kutumia katika kampeni zake. Yani ni wimbo ambao ni official kwenye kampeni za Kamala Harris. So kitendo cha Donald Trump kutumia wimbo huu hakijampendeza hata kidogo Beyonce, ambaye baada ya kuonesha kutokufurahishwa na taarifa hii tayari Steven Cheung amekwisha kuifuta video hii, na hii ni kuonesha ama kurespond kile ambacho Beyonce ameonyesha kutokufurahishwa nacho. Beyonce hatua ambayo angechukua hapa inaitwa cease and desist, yani kuiomba mahakama kumwamuru Donald Trump kutokutumia wimbo huu kisheria, na pale ambapo atakiuka taratibu hizo, basi kuna hatua zingine za kisheria ambazo angechukuliwa. Hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa, na kama ambavyo tangu mwanzo nimekwisha kuambia, mastaa kwa sasa na hata streamers wamekuwa wakitumiwa na mahasimu hawa ambao wanawania kiti cha urais kwa nchini Marekani katika uchaguzi ambao unakuja hivi karibuni, kama Harris pamoja na Donald Trump. So Donald Trump kwa kitendo ambacho amekifanya ulikuwa ni kama uchokozi ambao Beyonce ameshindwa kuvumilia. Hii hapa ni SnS Management.